Mtazamaji wa Habari24 TV, ni wakati wa kupeana habari ambazo zimejiri katika nchi ya Tanzania, na leo habari tulionayo kubwa ni Waziri wa Afya, Maendeleo, Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Ummy Mwalimu amesisitiza kwamba serikali ya awamu ya tano ipo tayari kuendelea kuwalinda na kuwaendeleza wasichana wa Tanzania ili waweze kufikia malengo yao pamoja na malengo ya kusababisha maendeleo kwenye jamii ya Tanzania. Ameyazungumza hayo leo wakati wa kuzindua mradi maalum wa kukusanya nguvu ya pamoja kwa ajili ya kuwasaidia na kuendeleza wasichana wa Tanzania, ambayo ni mpango kabambe unaofanywa na shirika la CDF nchini Tanzania. Amesema hayo wakati akizindua, na hapa nakupa taarifa zaidi ambayo ni hotuba fupi sana ya waziri huyo wa afya ambaye alikuwa anazungumza mbele ya wanahabari na wadau mbalimbali wa afya nchini Tanzania. Karibu.
Tanzania ni muumini wa elimu kwa wasichana. Haya mengine yote, lakini mwisho wa siku tunarudi kwenye elimu kwa watoto wa kike, kwamba ndiye njia moja bora kabisa ya kupunguza umaskini katika mataifa yanayoendelea. Wenzetu wa World Bank walikuja na taarifa kwamba katika kila mwaka mmoja wa msichana kukaa shuleni, katika kila mwaka mmoja wa msichana kukaa shuleni inamsaidia kuimarika msichana huyo kufanya maamuzi yake, maamuzi bora ya kwake yeye, ya familia yake na ya taifa lake. Kwa hiyo msichana akikaa miaka 6 shuleni anaongeza ubora wa kufanya maamuzi bora. Akikaa miaka 7, akikaa miaka 8, akikaa miaka 9, hafanyi maamuzi. Msichana wa darasa la 7 na msichana aliyemaliza form 4 katika kufanya maamuzi, msichana aliyemaliza kidato cha 4 anafanya maamuzi bora zaidi yanayomhusu yeye, familia yake na jamii kwa ujumla. Na ndio maana Mheshimiwa Rais wa awamu ya 5 ameamua kwamba atatoa elimu bure kwa wanafunzi wote wa msingi na sekondari. Uamuzi huu wa Mheshimiwa Rais kwa kiasi kikubwa umewabeba wasichana. Wote tunafahamu kwamba anapokuja mzazi afanye maamuzi ya kumpeleka mtoto kidato cha kwanza, kuna mtoto wa kike na mtoto wa kiume. Wazazi wetu sisi walikuwa na tabia ya kuwapeleka watoto wa kiume. Kwa hiyo uamuzi huu wa Mheshimiwa Rais sasa wa Rais umesaidia kuhakikisha kwamba wasichana na wenyewe wanapata haki ya kuendelea na elimu ya juu.
Lakini pia pamoja na mipango mingi ambayo waziri huyu ameizungumza, lakini pia amezungumzia masuala kadhaa ikiwemo swala la wanawake ama wasichana wadogo kuolewa wakiwa na umri mdogo, wengine wakiwa katika bado wanasoma, na amezungumza nini ambayo serikali ya awamu ya tano ina mpango wa kufanya kuhakikisha kwamba wanakomesha adha hii ambayo inaikumba hususan katika maeneo ya vijijini nchini Tanzania. Na hii ni kauli yake kuhusu watu ambao wanawaoa ama wanafunga ndoa na watoto wadogo ambao bado wapo mashuleni. Unaweza kumsikiliza.
Kwa kweli tutajaza magereza wale wote ambao, yani acha tujaze magereza kwa wale ambao wanaona kwamba ni fahari kuoa watoto walio katika shule.
Mradi huu ambao ni wa kukusanya nguvu ya pamoja katika kuwaendeleza na kulinda haki ya wasichana nchini Tanzania umezinduliwa leo ukiwa ni mradi wa pili kufanyika na shirika la CDF, ambapo mradi wa kwanza unatajwa kuwa na mafanikio kadhaa ambayo yameainishwa na viongozi wa CDF akiwemo mkurugenzi au mwenyekiti wa bodi ya CDF ambaye ni Fortunata Temu, ambaye anazungumza machache kuhusiana na faida za mradi wa kwanza ambao ulifanyika katika maeneo ya Tarime na mikoa ya maeneo hayo. Msikilize Fortunata Temu, mwenyekiti wa bodi ya CDF, akizungumza zaidi kuhusiana na faida za mradi huo wa kwanza, huu ikiwa ni mradi wa pili.
Bahati nzuri ni kwamba kuna mabadiliko mazuri hasa katika eneo la mradi ambalo ni eneo la Tarime, ambapo kama mnavyojua kuna ukeketaji wa watoto wa kike, na mradi kwa kweli umeweza kufanya kazi kwa kuelimisha sio watoto tu wazijue haki zao, lakini pia hata ile jamii ya Tarime iweze kuelewa hatari za ndoa za mapema, hatari za mimba za utotoni pamoja na ukeketaji. Na kama ambavyo mmesikia, kutokana na awamu ya kwanza ambayo inaisha, kuna mafanikio makubwa. Watoto sasa hivi wamehamasika, jamii nazo zimehamasika, japo bado kutahitajika nguvu za ziada kusudi jamii iweze kuondokana na hiyo mila ya ukeketaji wa watoto.
Jitihada za kumwendeleza mwanamke hapa nchini Tanzania zinatajwa kuwa zinaendelea kukua kwa kasi, huku mashirika mbalimbali yakiombwa bado kuendelea kuisaidia serikali ya awamu ya tano kuhakikisha kwamba wanafanikisha lengo hilo, ikiwa ni pamoja na kusapoti mfumo ambao unaendelea wa sasa wa elimu Elimu bure nchini Tanzania. Kutoka Dar es Salaam unaweza kutizama habari nyingine nyingi kama hizi kupitia mitandao yetu yote ya kijamii. Ukiandika Msaka Habari Facebook utampata Exaud, lakini pia ukiingia YouTube una subscribe akaunti yetu hii ambayo ni Habari24 TV, na akaunti ya Instagram andika Exaud Msaka Habari utapata habari nyingine nyingi kama hizi. Niwatakie jioni njema na asante.